Labda nianze na wewe Karoli.
Naam.
Hebu tuangalie aina za madawa ya kulevya ambapo ni mashuhuri katika eneo hili letu. Ni madawa gani ambayo mashuhuri zaidi kwenye upande huu wa madawa ya kulevya?
Ya, asante sana. Ya, kifupi ni kwamba kuna aina nyingi sana za madawa ya kulevya ambayo haya madawa yamegawanyika. Kuna madawa ambayo tunasema kwamba yana madhara ya haraka sana kwa mtu au mtumiaji, na kuna madawa ambayo tunasema madhara yake yanachukua muda mrefu kidogo ili yaweze kuonekana kwa mtumiaji, yanachukua muda mrefu kidogo. Na madawa haya kwa ambayo yanatumika sana, tuchukulie mfano hata katika nchi yetu, madawa ambayo yanatumika sana na ambayo yanapenda kutumiwa sana ni aina kama tatu kuu, na ni madawa ambayo ni ya kawaida, yanapatikana katika mazingira rahisi, ni madawa ambayo hayana gharama kubwa, ingawa kuna mengine pia ambayo yana gharama kubwa, lakini kutokana na umuhimu ambao watumiaji wanauona kwamba yale madawa yanao kwao, wanajitahidi kuyatumia kadri wanavyoweza. Kwa hiyo aina ya kwanza ambayo ni ya kawaida kabisa ambaye kila mtu anaitumia, lakini kutokana na uelewa wetu wengine hawawezi wanadhani kwamba sio madawa, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaonekana vipo, watu wanatumia mara nyingi, ni kitu kama sigara. Sigara ni aina mojawapo ya madawa kulevya kutokana na madhara yake. Sigara.
Okay.
Aina ya pili,
Labda tuzungumze na Nuru kwenye swali hilo hilo kuhusiana na aina za madawa ya kulevya. Wewe katika uzoefu wako kwamba wewe ni mmiliki wa kituo cha watu walioacha kutumia madawa ya kulevya, dawa gani ndio zimeathiri zaidi jamii?
Asante sana. Mimi mwenyewe ni miongoni wa watu ambao walikuwa waathirika wa dawa za kulevya vile vile, na natafuta mwaka wa 4 sasa tangu kuachana na dawa za kulevya. Dawa nyingi ambazo zinatumiwa sana katika nchi yetu hapa, bangi, mirungi na heroin. Sasa hivi kidogo cocaine ndio imepanda chati, watu wengi wameanza kutumia, lakini kipindi cha nyuma heroin, mirungi pamoja na bangi ndio vilevi ambavyo vinatumika sana katika nchi yetu, na vijana wengi na watu wengi wanatumia vilevi hivyo.
Nashukuru kwamba umekubali kwamba wewe pia ni mwathirika katika tatizo hili. Nini hasa kilichokufanya uingie katika uraibu huo?
Mimi nikizungumzia, mimi sidhani kwamba nilikuwa na future labda kwa siku moja nitakuwa mraibu, lakini nilijikuta nimeingia katika uraibu na mume ambaye alikuwa ameniozesha, nimeozeshwa na familia yangu, aliweza kuniingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Lakini vile vile nikirudi katika pati yangu naangalia hii ni addiction, si kwamba kitu kingine tofauti. Unajua jamii yetu Watanzania hawafahamu kwamba haya ni maradhi na maradhi yetu ni endelevu. Umeona? Sasa nimeingia kwenye madawa na nimeweza kutoka, na nimetumia madawa kwa muda wa miaka 12.
Miaka 12.
12. Madaktari, maprofesa wote walishindwa. Lakini niko na shukurani siku ya leo. Ni miongoni, sitaka kwamba nataka kujipa sifa, na ni miongoni mwa wanawake wajasiri niliweza kuachana na dawa za kulevya na kuwasaidia vijana wengi kurudi katika jamii na kuwa productive member katika society, sio?
Hasa tuseme mpaka kufikia hatua hiyo ya kuweza kuacha na ukaondoka moja kwa moja, ili kuchukua muda gani? Manake kama kwa jumla miaka 12 ulikuwa katika dimbwi hilo, ili kuchukua muda gani kuondoka?
Mi nimetumia kwa miaka 12, lakini tiba nilianza kutafuta tangu mwaka 2003.
Aha.
Nimeshakaa sehemu tofauti kwa ajili ya kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, lakini ilikuwa kwangu si Haikuwa rahisi, lakini niko na shukrani sasa hivi, sababu tulikuwa tunapelekwa kwa madaktari, lakini madaktari walijua sisi ni watu ambao tuko na matatizo ya akili, lakini sisi ni watu ambao tulikuwa tunahitaji kupata elimu zaidi kuhusu dawa za kulevya na athari zake na vipi tunaweza kujikinga na dawa za kulevya, sababu kuacha dawa si kazi, kuishi bila kutumia, kumaintain ile dawa bila kuitumia ndo kitu ambacho kinatakiwa.
Ndio.
Yeah.
Labda mwanasaikolojia Karoli,
Naam.
katika uzoefu wako katika tasnia hii, ni nini hasa sababu za mtu kutumia haya madawa ya kulevya?
Yeah, sababu zipo nyingi na mojawapo ni kama dada aliyoisema hapa, ambao ni sababu tunasema sababishwa. Ni kwamba yani mtu anamsababisha mtu kutumia. Lakini sababu zingine ambazo zinakuwepo nadhani pia ni mazingira ambayo tunakuwa tunaishi. Mazingira ambayo tunakuwa tunaishi, na kitu kingine pia ni watu ambao tunakuwa tunachangamana nao, tunakutana nao. Kwa sababu tukiangalia kundi kubwa sana ambalo linaathirika na madawa ya kulevya ni vijana kwa asilimia kubwa. Na katika vijana au katika kundi hili la vijana, kama tunavyojua tunatofautiana. Kwa katika tunapokuwa tunachangamana na zile tabia tofauti, unajikuta watu au mtu anajifunza kupitia kule. Lakini pia kuna sababu zingine ambazo ni za kawaida. Yaani sababu za kawaida tu ambazo mtu anaweza akifikiria na acha. Imani. Kwamba mtu ana believe, anaamini kwamba nikitumia kitu hiki nitakuwa hivi. Lakini kumbe anapotumia hiki kitu, hicho kitu inakuwa ni tofauti. Manangu ni nini? Unakuta kwamba labda mtu anaamini akitumia madawa fulani atakuwa katika hali fulani, lakini inakuwa kinyume chake. Labda mtu anaamini kwamba nikitumia dawa fulani nitakuwa vizuri. Kama mtu labda unakuta na msongo wa mawazo, anaamini anapotumia madawa kulevya anapunguza ule msongo wa mawazo. Lakini kawaida ya madawa kulevya au haya madawa ni kwamba unapotumia sana ndio inakuja kukusababishia baadaye msongo wa mawazo. Sio kwamba unatumia ili upunguze msongo wa mawazo. Kwa hiyo sababu ni nyingi zipo ambazo zinakuwa ziko hivyo. Lakini pia sababu nyingine pia nadhani ni wengine wanasema hali ya maisha, ugumu wa maisha. Mtu anaamini kwamba kwa sababu maisha yake ni magumu, au anaamini au anahisi kwamba maisha yake ni magumu au yana changamoto ambayo hawezi akaitatua kirahisi, anaamua ni bora atumie yale madawa ili amsaidie kumpa nguvu au uwezo wa kuweza kufikiria vizuri ili aweze kutatua changamoto ambazo anakuwepo nazo. Lakini kawaida unakuta kwamba si kweli, ni imani na hiyo misukumo mingine ambayo inakuwa inatokea.
Nuru, umetufahamisha kwamba mume wako bado mko naye mpaka hivi sasa?
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Yeye ndio aliyekuingiza katika uraibu huu.
Yeah. Katika madawa ya kulevya.
Mlianza, ilikuwa ni dawa gani mnazotumia? Ni dawa aina moja au ilikuwa ina tofauti tofauti?
Mi kwa sababu nilianza kutumia heroin pamoja inachanganywa na bangi pamoja na sigara, tunasema cocktail. Alikuwa akivuta ananipatia, sababu I try to be honest to myself, niliolewa bado mdogo, miaka 18. So mwanamume anapokuwa anatumia dawa za kulevya, anapokuja katika kufanya tendo la ndoa, mwanamume anakuwa hamalizi. Sasa na mimi bado ile age ilikuwa bado mdogo, nilikuwa nahisi pain, sikuhitaji tena. Umeona, nakuwa nakimbia. Akaniambia basi ukijaribu hii utajisikia vizuri. Sasa it's okay. Mwanzo ilikuwa ngumu mimi kukubali, lakini then sababu nilikuwa naishi mbali na familia, na familia vile vile hawakuelewi nini unazungumza. Hata leo useme kwamba labda nataka nirudi nyumbani 1 2 3, hawakuelewi. Then nikajikuta nimeingia katika kwanza kuvuta zile heroin pamoja inachanganywa na bangi na sigara.
So it take time sana, then nakuja watu kujua tayari nimeshakuwa mraibu.
Aha.
Na ilikuwa ngumu sana kwangu kutoka.